Mbona mimi maisha yangu yana misukosuko mingi sana? Ah! Allah, nakuomba unisaidie sana, bila wewe sitoweza hii vita. Kwani wewe ni nani na kwa nini uko hapa na kwa nini unafanana na mimi? Kivaro, mimi ni nafsi ya babu yako mzaa baba yako. Nimekuja kukuambia kwamba umefanya kosa kubwa sana kukataa mila na desturi za ukoo wetu. Hivyo basi unapaswa uadhibiwe. Mnataka kuniadhibu kwa kosa gani nililolifanya? Nyinyi mlifuata njia yenu ya kuabudu watu wa zamani waliofariki. Mimi nimefuata njia yangu ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo sipaswi kuzuiwa. Nyinyi mlifuata njia yenu na mimi nitafuata njia yangu. Kwa nini mnanizuia? Mimi kufuata mila na desturi sipendi. Mimi nimeshachagua dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi msimamo wangu uko pale pale. Hata kama mkiniadhibu, mimi msimamo wangu uko pale pale. Mimi siwezi kuhama dini ya Kiislamu. Kivaro, mbona wewe ni mgumu kuelewa? Hizi mila na desturi zilikuwepo tangu enzi za mababu na mababu, sio mimi wala baba yako. Kwa nini wewe unaenda kinyume na sheria za ukoo wetu? Babu, mimi nimeshakwambia mimi siwezi, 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 siwezi. Kwa nini mnanilazimisha? Lakini mimi sitaki, msinilazimishe. Utake usitake, ni lazima utafata. Hii ni lazima, sio ombi. Nimechoka kukubembeleza. Siwezi na sitaki. Astaghfirullahi, auzu billahi min shaitani rajim. Ninarudia tena, siwezi. Naona kama mnanisumbua.
Kivaro.
Kivaro, mbona wewe unapenda dini alafu unaogopa? Usiogope mjukuu wetu. Wewe unapenda dini lakini unaogopa.
Ina maana mnanitishia, si ndio? Sasa ngojeni niwaonyeshe nguvu ya Mungu. Kivaro, acha! Kama umekataa tutampa mtu mwingine, ila lazima upewe adhabu.